Idadi ya wageni kwa mwezi wa Machi 2026, jumla ya wageni 65,581 waliingia nchini kwa mwezi wa Machi 2026. Hili ni ongezeko la asilimia 8.7 kwa kulinganisha wageni 60,345 walioingia nchini kwa mwezi wa Machi 2025. Aidha, ukilinganisha wageni 86,839 waliingia nchini kwa mwezi wa Februari 2026 ni upungufu wa asilimia 24.5. Wageni kwa mabara waliotoka, bara la Ulaya liliongoza kwa kuleta wageni 49,370 sawa na asilimia 75.3 ya wageni wote kwa mwezi wa Machi 2026. Bara la Afrika lilifuatiwa kuwa na jumla ya wageni 8,489 sawa na asilimia 12.9 ya wageni wote kwa mwezi wa Machi 2026. Bara la Amerika lilikuwa la tatu kwa kuleta jumla ya wageni 4,460 sawa na asilimia 6.8. Bara la Asia lilikuwa la nne kwa kuleta jumla ya wageni 2,760 sawa na asilimia 4.2 kwa mwezi wa Machi 2026, na bara la Oceania lilikuwa la mwisho kwa kuleta jumla ya wageni 498 sawa na asilimia 0.8 ya wageni wote kwa mwezi wa Machi 2026.
Upande wetu kwa mwezi Machi tumeona ongezeko la wageni lipo ukikompea na mwezi Machi mwaka 2025. Kwenye upande wa claims au emergencies zilizotokezea ni za kawaida tu, ni injuries za kawaida na hakuwa na jambo kubwa ambalo la kufanya tu na mfuko ukaenda ukaishiwa ukwasi. Kwa hiyo operations zimeendelea kuwa za kawaida na tunaendelea kusupport. Kwetu sisi tunawakaribisha tu kama kuna maswali au kuna comments zozote ambazo zitaendelea kutujenga tunazikaribisha.
Kwa wenzetu Kenya, wao wamesema kwamba effective April mosi wameweka tunaita fuel surcharge. Surcharge ya fuel maana yake ni nini? Zote zile Skyward Airlines ticket prices za kule Kenya. Hizi ni airline ambayo iko mle mle ndani ya Kenya, wanaenda Mombasa, Malindi, Lamu, Eldoret na Dar es Salaam. Okay? Sasa hawa wameongeza bei. Reason being ile Middle East, vita ambavyo tunavyo Middle East, mafuta ya jet fuel yalipanda na yameendelea kupanda, yalifika almost double. Kwa hiyo ni sasa hivi ni dola 197 jet fuel for one barrel. Sasa that is twice as much. Kwa hiyo of course yule ambaye anaendesha shirika lake la ndege hawezi kucharge bei ndogo ile aliyokuwa na charge zamani, kwa sababu yeye atakuwa anakula hasara, na tunajua kwamba so aim ya kuanzisha biashara kwa mtu yoyote ni kupata faida. Sasa zile ndege wameannounce kabisa kwamba tunaongeza what we call a fuel surcharge ambayo inaonyesha kwamba tunaongeza chochote ili
Mimi nafikiria kwa upande wetu tujaribu kuangalia zaidi ni vipengele gani ambavyo manake tunaweza tukavitumia au attractive zipi ambazo zaidi labda tunaweza tukazitumia zaidi katika kuhakikisha kwamba hawa wageni wakae muda mrefu zaidi kulingana na ile visa ambayo inakuwa zinatoka, kwa sababu kama unacheki kwamba visa inamweka mgeni kwa muda miezi 3, almost 90 day, alafu ni kwamba anakuja anakaa siku 8. Kidogo hapa nafikiria tuangalieni namna ya kuweza kumfanya mgeni aweze kuishi zaidi au aweze kukaa zaidi, kwa sababu kama tunavyojua kwamba the more mgeni anavyoishi katika nchi yetu hii Tanzania au iwe Zanzibar kwa ujumla, maana yake ni kwamba atakuwa.
Kwa nini pia ongezeko la watalii? Moja kwa moja tunakuta kuna miundombinu. Miundombinu ndio ambayo nayo pia inasaidia katika kuongeza hii. Wenzetu wanapokuja hapa wanatizama namna gani barabara zetu, kwa sababu kwa mfano tukienda Arusha ni mbuga, lakini hapa sio mbuga. Kwa maana hiyo, ina maana tuwe na barabara ambazo ziliokuwa mzuri.
Na serikali imepiga hatua katika hilo, na sote sisemi kitu ambacho labda kinataka tochi. Nyote mnaona jinsi maendeleo yanavyokwenda. Lakini pia tunakwenda katika network. Mambo haya aliyozungumza dokta ya internet ni mambo ambayo muhimu sana. Wanapokuja wageni hawa, wanapokuja hapa, kama internet iko vizuri, kwa kweli.
Utalii wa ndani ni muhimu, mbali pale tunapopata changamoto hizi za utalii huko duniani, huwa watalii wa ndani wanasaidia sana katika kuendeleza hizi biashara zetu za utalii. Kwa hivyo hilo swala lipo kwamba ofisi ya mtakwimu mkuu kwa kushirikiana na kamisheni na watu wa vyombo vya usafiri baharini tunataka kufanya hilo zoezi la kuwapata hao watalii ambao wanatoka Tanzania bara kuja Zanzibar.